Ya ama hakika mnyama yuko mawindoni kwa mara nyingine tena, ambapo ni wakati mzuri wa kuendelea kutazama kikosi cha mnyama Simba Sports Club ambacho kitaanza katika mchezo wa leo dhidi ya RS Berkane, na tumeweza kutazama ni namna gani ambavyo mnyama Simba Sports Club amejipanga kucheza na Berkane katika mchezo huu wa fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika katika uwanja wa manispaa ya Berkane nchini Morocco. Bwana, mchezo utapigwa majira ya saa 4 za usiku ambapo tutashuhudia mtanange huo mkali kabisa ambao utakuwa ni mtanange wa kukata na shoka. Na katika mchezo huu mnyama Simba Sports Club anachokihitaji ni kuweza kupata matokeo chanya ambayo yatawafanya kuja kupata nguvu katika uwanja wa nyumbani, ambapo mnyama akitazama kikosi chake anachokihitaji katika mchezo wa leo ni sare. Hata kama itatokea wamepoteza, basi wasipoteze kwa idadi kubwa ya magoli, ambapo itawafanya wao kuweza kurejea nyumbani na kuweza kujitathmini na kutaka kupindua meza katika uwanja wa nyumbani. Bwana, tukitazama kikosi cha mnyama Simba Sports Club katika upande wa golikipa, bila shaka golikipa ni yule yule Pimpin Kamara ambaye ana performance bora kabisa ambayo ameweza kuionyesha katika michezo iliyopita, huku kocha Fadlu Davids akifurahishwa na performance bora kabisa ya wachezaji wake. Na katika eneo la mabeki namuona Shomari Kapombe, Zimbwe Junior pamoja na Abdulrazaki Hamza, lakini pia bila kumsahau Che Malone Fondoh. Bwana, safu hii ya ulinzi bila shaka ni safu ambayo kocha Fadlu Davids ameshuhudia performance bora na kiwango cha juu katika mechi mbalimbali na kuhakikisha inamlinda vyema golikipa wake. Lakini ukitazama katika mfumo ambao wanaocheza leo klabu ya soka ya Simba, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein watacheza kama mawinga ili kuhakikisha wanapandisha timu, lakini haitakiwi kwenda juu zaidi, ambapo wanahitaji kucheza kwa mipango kuhakikisha wanalinda, lakini pia wakipata nafasi za kushambulia basi wanashambulia. Katika safu ya kiungo kuna tunamwona Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Jean Charles Ahoua, bila kumsahau Yusuf Kagoma. Bana, safu hii ya kiungo ni safu bora kabisa ambayo kocha Fadlu Davids ametengeneza muunganiko mzuri kwa wachezaji hao. Ukimtazama mchezaji kama Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la chini kati ya yeye Yusuf Kagoma pamoja na mabeki, na ametengeneza ukuta mzuri hapa kuhakikisha timu yake haishambulii sana, lakini pia anakata umeme na kuzima mashambulizi yote ya timu pinzani. Ukija katika eneo la Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye amekuwa akitengeneza nafasi, lakini sio kutengeneza nafasi tu, hata kufunga amekuwa na uwezo huo. Ukitazama pia katika eneo la Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye pia amekuwa na kiwango bora kabisa na kuweza kuilainisha ngome ya kiungo ya timu pinzani, hasa ukiwatazama Berkane walivyokuwa vizuri na wana wachezaji wakubwa wenye IQ nzuri. Ukitazama pia katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba, kocha Fadlu Davids ameamua kumwanzisha Elia Mpanzu. Huyu ni mchezaji tegemezi ambaye hakuna namna ya kuweza kumweka benchi katika mchezo wa leo dhidi ya Berkane. Ukija katika eneo hilo la ushambuliaji kuna Steven Desse Mukwala, urefu wake pamoja na performance yake imeweza kumfanya aendelee kuwa katika eneo la ushambuliaji na yeye ndio kiongozi wa eneo hili la ushambuliaji. Ukija katika eneo hilo hilo namuona Kibu Denis Prosper kwa upande wa kulia, naye amekuwa na mchango mkubwa sana katika swala zima la kuhakikisha anapeleka mashambulizi. Lakini mchezo wa leo utakuwa ni mchezo wa kimbinu, mchezo ambao utakuwa hauhitaji kushambulia sana, isipokuwa wanahitaji kuweka ulinzi thabiti kuhakikisha wanapata kile ambacho wanakihitaji katika mchezo wa leo dhidi ya Berkane.